Mwana HAS_BILLION, ninaomba nitoe pongezi nyingi sana kwa Konde Boy aka Harmonize, moja kati ya wasanii ambao wamepambania sana swala la tuzo, and finally tuzo zinatua Tanzania very soon. Lakini pia nimepata time ya kuweza kupiga story na Kala Jeremiah, naye pia ameweza kushare na mimi baadhi ya key points zaidi kuhusiana na tuzo. Amesisitiza baadhi ya wasanii ambao wamekuwa na maneno mengi sana kuhusiana na tuzo, mara kuna watu wanapendelewa kuhusiana na tuzo, mara kuna baadhi ya watu ambao hawastahili kupewa lakini wanajikuta wamepewa. Wote waweze kuwa tayari kwa ajili ya kuweza kuyatumikia maneno ambayo wamekuwa wakiongea. Of course niko na Kala Jeremiah hapa.
Ujio wa tuzo nadhani ni good news sana kwa wasanii, lakini ni kweli lazima tutoe tahadhari. Mimi nilishai kusema lazima tutoe tahadhari kwamba tusiziataki. Yani ukipata shukuru Mungu, ukikosa shukuru Mungu, kwa sababu aliyepata pia ni msanii. Yani hauwezi kusema kama mimi ni noma, yani wewe ndo noma, wewe ni nani? Wewe noma wewe tu. Yani unajua kuna ile mtu anajisema yeye mwenyewe, ah, mimi ndo noma ndo nitakuwa nipate. Kwa nini useme wewe ndo noma unatakiwa upate? Yani kwa nini watu wengine waseme sio noma?
Wananchi hawajakuwa.
Kwa kila mtu anakuwa na nafasi yake.
E bwana, mwana HAS_BILLION, kuna baadhi ya wasanii ambao sometimes wakikosa tuzo wanakuwaga na maneno mengi, mara wamependelewa, mara zimegawiwa kindugu, mara yule jamaa alikuwa stahili lakini amepokea tuzo. Labda huenda kuna mambo ambayo yamezunguka, maneno yanakuwaga ni mengi sana. Lakini pia Kala Jeremiah anatoa onyo kwa baadhi ya wasanii, lakini pia anatoa funzo kwa wale ambao wamekuwa like wewe.
Yeah, ni kweli hiyo changamoto ipo kwamba mtu akikosa tuzo anaanza kuziataki tuzo bila kujua kwamba hamwezi wote mkashinda katika kushindana. Yani na kushindana, kwa mfano mimi naweza kutolea mfano tu. Mimi nilishiriki kwenye shindano la Bongo Star Search, sikuwa mshindi. Lakini pengine leo hii naweza kuwa naonekana zaidi kuliko wenzangu kidogo, nimewazidi kidogo, umeelewa? Hiyo yote inaonyesha tu kwamba wakati mwingine unapokuwa mshindi kwa maana namba moja hapa, Yesu kawa ndo namba moja milele. Kwa hiyo ninadhani tuzo mpya zinapokuja tuwe tumejifunza.
E bwana, kazi yangu mimi ni kuhakikisha kwamba kuna story ambayo inakupita masaa 24 na siku zote 7 za wiki, na kazi yako wewe iwe moja tu, kuhakikisha kwamba una subscribe na unaendelea pia kutune in live kupitia HBTV kwa ajili ya kuzipokea kila update ambazo nitakuwa nasogeza kwa ajili yako. By the way, nipo hapa kuhakikisha kwamba kila update unaipokea. Make sure tu unakuwa sehemu ya HAS_BILLION. Lakini pia unaweza ukatupata kutupia link ambayo tayari nishakuwekea kwenye comment section, lakini pia bila kusahau unaweza kujoin na sisi kwenye upande wa Instagram ambapo tunatumia jina la HB_HASBillion. HAS_BILLION, that is my name. I'm out.
Mtu akikosa tuzo anaanza kuziataki tuzo bila kujua kwamba hamwezi wote mkashinda katika kushindana. Yani na kushindana, kwa mfano mimi naweza kutolea mfano tu. Mimi nilishiriki kwenye shindano la Bongo Star Search, sikuwa mshindi. Lakini pengine leo hii naweza kuwa naonekana zaidi kuliko wenzangu kidogo, nimewazidi kidogo, umeelewa? Hiyo yote inaonyesha tu kwamba wakati mwingine unapokuwa mshindi kwa maana namba moja hapa, Yesu kawa ndo namba moja milele. Kwa hiyo ninadhani tuzo mpya zinapokuja tuwe tumejifunza. Na mimi binafsi niliwahi kusema kwamba kama tuliwakosea watu wa tuzo watusamee sana, kwa sababu tuzo ni jambo la msingi sana kwenye sanaa ya nchi yoyote ile. Sasa hivi watu wanauliza mbona wasanii wengi hawapati tena ile nomination nyingi za nje. Huwezi kupata nomination za nje kwa wingi kama hauna tuzo za ndani, kwa sababu watu wa nje wanafanya research kupitia tuzo ulizozipata ndani.
Unakubalika vipi na una nini?
Sasa wanajuaje unakubalika vipi? Watu wako Afrika Magharibi huko wanajuaje kama wewe Kala Jeremiah umefanya vizuri mwaka huu? Ni lazima wataingia mtandaoni wataangalia kwamba mwaka huu umepata tuzo gani. Hawa wanakuta sifuri, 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 mwaka wa pili sifuri. Wanakuingizaje kwenye kategori zao? Kwa nini uingie kwenye kategori zao? Kwa hiyo ninadhani tuzo kukosekanaji wa tuzo umetunyima fursa nyingi sana za nje. Kwa hiyo ninadhani hii ni good news. Ameidokeza katibu pale kwamba tuzo zinakuja. Tunaishukuru sana serikali kwa kusikia kilio chetu, kwa sababu hichi binafsi mimi ilikuwa kilio changu. Mimi nilishawahi kupata tuzo tatu kwa usiku mmoja. Nakumbuka yule Kala Jeremiah aliyeingia pale mlangoni na yule Kala Jeremiah aliyetoka pale mlangoni walikuwa Kala Jeremiah wawili tofauti kabisa kwenye kila kitu, namna ambavyo napokewa, hata negotiation ya biashara yangu ikabadilika kuanzia siku hiyo hiyo nilipopata zile tuzo. Tuzo zinatoa thamani kubwa sana kwa msanii, lakini pia zinatoa changamoto ya uchachu ya ushindani ule wa kimaandishi, ushindani wa kiuimbaji, kwamba da jamaa akapata mwandishi bora wa mwaka, ngoja sasa mimi nijipinde niandike bonge ya kitu ili mwakani na mimi ule ushindani wa hivyo unaletwa Sana na tuzo. Kwa hiyo ujio wa tuzo nadhani ni good news sana kwa wasanii, lakini ni kweli lazima tutoe tahadhari. Mimi nilishai kusema lazima tutoe tahadhari kwamba tusiziataki. Yani ukipata shukuru Mungu, ukikosa shukuru Mungu, kwa sababu aliyepata pia ni msanii. Yani hauwezi kusema kama mimi ni noma, yani wewe ndo noma, wewe ni nani? Wewe noma wewe tu. Yani unajua kuna ile mtu anajisema yeye mwenyewe, ah, mimi ndo noma ndo nitakuwa nipate. Kwa nini useme wewe ndo noma unatakiwa upate? Yani kwa nini watu wengine waseme sio noma?
Wananchi hawajakuona
Kwa kila mtu anakuwa na nafasi yake. Kwa mfano mimi niliwahi kupata tuzo ambao watu wengine waliataki, walioanza kuongea. Nilipata tuzo ya wimbo bora wa mwaka katika nyimbo zote, nikapata tuzo ya mtunzi bora wa mashairi ya hip hop, nikapata tuzo ya msanii bora wa hip hop kwa usiku mmoja, lakini nikakosa tuzo ya wimbo bora wa mwaka. Lakini nimepata tuzo ya nyimbo ya wimbo no, nikakosa tuzo ya wimbo bora wa hip hop, akachukua msanii mwingine, lakini mimi nikachukua wa mwaka. Sasa watu wakaanza kuuliza, hey, umekosa unachukua wimbo wa nyimbo zote umezishinda, halafu unakosa wimbo, yani tuzo ya hip hop. Yani kwamba yani umezishinda nyimbo zote hadi za hip hop, hadi za bolingo, hadi za taarabu, lakini umekosa tuzo ya wimbo bora. Of course ilikuwa kidogo ina make sense, lakini mimi binafsi sikuwaza hivyo kabisa. Niliwaza kwamba unajua wanaangalia vitu vingi katika kila category. Sio, umeelewa? Katika kila category wanaangalia vitu vingi. Kwa hiyo huwezi jua wameona nini katika category hiyo. Kwa hiyo mimi nadhani watu wajifunze kuridhika na matokeo, hasa kwenye vitu kama hivi ambavyo mnakuwa wengi. Yaani mkiwa wengi mara jua tu, yani kwa mfano kama mimi nilivyoenda siku ile nachukua hizo tuzo tatu, na hapa kabisa kwa jina la Mwenyezi Mungu, nilienda nikifikiri tuzo hii kwamba nikikosa hiyo basi ndo sitapata tuzo yote. Nilikuwa najua tuzo ambayo nitaipata tena ambayo sikuipata sasa. Nilikuwa najua wimbo bora wa hip hop ndo nitaipata. Ehe, ambao ndo nikaikosa. Kwa hiyo wakati mwingine kumbe unatarajia kidogo, Mungu anakupa kikubwa. Kwa hiyo hata ukikosa kabisa, basi shukuru Mungu, kwa sababu sisi sio kwamba ndo, yani wewe sio kwamba ndo, yani wewe hatukuumba, kila mmoja kaumba kwa uspecial wake. Lakini hamna kitu kibaya kama kujiona wewe ni special zaidi kuliko wengine. Nadhani linaanzia hapo tatizo. Kwa hiyo tukubali, ikitokea kwamba mimi sijashinda, basi nishukuru Mungu kwamba sijashinda, lakini niongeze juhudi ili nani zinazofuata nishinde.
Na mara nyingi tuzo wamezililia wasanii wengi. Nakumbuka Harmonize alitumia page yake ya Instagram kuandika sana kuhusiana na tuzo, na naweza nikasema pia ombi lake limejibiwa. Sasa
Na mimi binafsi niliwahi kusema kwamba kama tuliwakosea watu wa tuzo watusamee sana, kwa sababu tuzo ni jambo la msingi sana kwenye sanaa ya nchi yoyote ile. Sasa hivi watu wanauliza mbona wasanii wengi hawapati tena ile nomination nyingi za nje. Huwezi kupata nomination za nje kwa wingi kama hauna tuzo za ndani, kwa sababu watu wa nje wanafanya research kupitia tuzo ulizozipata ndani.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.